Madhara ya kubadilisha wanawake. Nadhani kichwa cha somo mmekiona.
Ongeza sauti kudadeki.
Mbona sauti inatosha kabisa, sauti kubwa. Kichwa cha somo kinasema madhara ya kubadilisha wanawake, na lengo la somo hili ni nyinyi muache kubadilisha mademu.
Toka na pigo zako za kifala we.
Blaza, unaniambiaje nitoke? Alo, tusiingiliane kwenye majukumu. Hebu kaa hapo.
Oh my gosh, mbona kama ndani ya batoshi.
Yaani hivyo viti vyote viko wazi, unasema hapatoshi. Hivi wewe una shida gani?
Nakosa nuru, yani najiona sipo huru. Napagawa.
Hadi nimesahau somo ambalo tunaenda kujifunza. Oh yes, madhara ya kubadilisha wanawake. Bwana mdogo, nini madhara ya kubadilisha mademu?
Jamani raha.
Raha sio madhara bwana, na wewe.
Mikopo safi bila kulipa mbaya hiyo.
Yes, yani ukiwa na mademu wengi utadaiwa sana madeni. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda hela. Na nadhani mnajua huyu mwenzenu alipata shida gani kipindi ana wanawake wengi. Eti ulipata shida gani?
Nimeoza moyo maini maini paka bandama.
Kidogo tumzike, alikuwa mahututi. Vipi wewe unashangaa nini?
Ah, naogopa.
Yes, ni hatari kubwa sana, na Harmonize una riski kubwa sana kwa sababu una mademu wengi sana.
Oh yes, I'm single.
Sawa, na unaweza kuniambia sasa hivi una date na wanawake wa aina gani?
Wanaonizidi pesa mwonekano,
Mfano kina nani?
Si lazima nikutajie mifano.
Sawa. Sasa kwa nini umeamua kuwa single? Yaani ni kitu gani kimekushinda kuwa na wanawake wengi?
Riziki yangu papatu papatu, mala nilipe vikoba upatu.
Ndio maana ulikopa pesa CRDB. Vijana, mimi ninawaasa vizuri sana, tulieni na mwanamke mmoja kama mimi. Msikatae, mtakufa na magonjwa, mtakufa na mikopo. Shauri yenu.